Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Naomba tutazame. Sema nyuma yangu, sema tena kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Sema amen. Tunapata aina ngapi za miili? Sawa. Kuna mwili wa duniani ni tofauti kabisa na mwili wa mbinguni. Nitazame mimi. Kumbe mbinguni kuna miili ya watu watakaotoka duniani. Nitazame mimi. Kwa mfano wewe hapa ulipo, kule mbinguni mwili wako ulishaandaliwa. Mwili unakusubiri. Kwa hiyo wewe hapo ulipo una miili mbili. Kuna mwili huu ulionao wa Kisukuma huu. Huu mwili wa Kijita, wa Kihaya, wa Kizinza, huu mwili wa Kinyiramba huu. Huu mwili wa Kikuria. Sema amen. Amen. Unajua mtu akikuangalia usoni anajua kabila yako. Sasa ile miili ya dunia, hii miili ya duniani ni miili ya mateso, ni miili inayochakaa, ni mwili unaokufa, ni mwili usio na shukrani. Okay? Yaani huu mwili hata kama ungeupa mafuta mazuri ukaupaka, ukaogea Rexona, ukaweka si mafuta gani, hakuna siku mwili utakwambia sana. Ni mwili usio na nini? Na shukrani. Wewe nenda ule kuku, ule mayai, ule si samaki, mwili hakuna siku utakwambia thank you. Ah ah. Huu unaitwa mwili wa usumbufu, mwili wa mateso, mwili wa lawama, mwili uliojaa aina zote za ubaya. Lakini mwili huu pia ni mwili wa wakati mchache. Umezaliwa mwaka 1970, ifikapo 2035 mwili wako unafika mwisho. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo, mwambie hongera, una mwili mzuri eh? Lakini mwili wako una mwanzo na una mwisho, mwambie. Sema amen. Na kadri unavyoendelea kuishi, kila siku mwili wako unabadilika. Sema amen. Mbona uitikii? Sema amen. Hebu shika mkono jirani yako, mwambie leta moyo wako kwenye ibada wewe. Mwambie achana na mambo ya nyumbani, sokoni, barabarani. Mwambie uwe hapa kwenye neno. Mtikise kidogo uone kama yupo. Haleluya. Tunasafiri kwenda mbinguni. Sema amen. Na huu mwili huu. Fanya hivi kifuani kwako. Sema mwili huu. Mbona ugonge gonge kidogo au kifua huna? Sema mwili huu tutauacha hapa duniani. Tutavaa mwili mwingine ambao sio wa unyonge. Sema amen. Toa sauti kila mmoja, sema amen. Sasa kwa sababu tunakwenda mbinguni, ile miili ya mbinguni tunaiandaa sisi. Tunafanyaje? Kwa kumtolea Mungu sadaka, kwa kufunga na kuomba, kwa kudumu kanisani, kwa kuacha dhambi, kwa kumsikiliza Mungu anachotutuma tunafanya. Wale wasioweza kufanya hayo hawatapata mwili kule. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo, mwambie kama unapuuzia mambo ya kanisani, hauji mkesha, haulipi zaka, hautoi sadaka, haujengi kanisa la Mungu, mwambie mbinguni hutapata mwili wewe. Mwambie siku ukitoka duniani utakuta mbinguni huna mwili. Mwambie utakosa makao. Fungua sauti useme amen. Ndio maana kuna watu wanauvua mwili kwa ajali ya gari. Anatoka nyumbani ameaga, anasema naenda wapi, akifika njiani gari imepinduka, amechomoka. Mwingine anaenda barabarani anagongwa na pikipiki. Mwingine anaugua kidogo, anajua ni mzima, pressure inapanda kushuka, anasema ni kawaida, moyo huu unapanda kushuka. Siku nyingine anapanda zaidi na ipitiza moja kwa moja. Mwingine anasema anabeba mimba atajifungua, anasema atazaa mapacha, akienda reba Bugando, akisukuma mtoto anasukuma na roho. Dada mwingine alienda akachumbiwa na kijana, wakaandaa harusi, watu wameandaa chakula, kila kitu kiko vizuri. Wakati wako pale madhabahuni wanaanza kuapishwa, yule dada akaanza kusikia moyo unaenda mbio. Unajua kuolewa ni kamlima.
Akaanza kusikia maswali moyoni, hivi kweli naolewa? Hivi nitaweza? Mama fulani alishindwa. Pressure ikaanza kupanda kidogo kidogo. Wakati wako anapishana pressure iko 200 na kitu, akakata roho akafa. Kwa Waafrika tunasema huenda walimroga. Lakini kwa nini wamroge? Kile chakula alichoandalia harusi kikageuka kuwa ni chakula cha matanga. Vigelegele vya harusi vikageuka kuwa ni kilio, kwa sababu dunia hii iko namna hiyo. Anytime from nowhere unaweza vua mwili bila taarifa. Na ndiyo maana tunakuhimiza kwamba makao yetu sio haya, uwenyeji wetu wewe sio huu, uraia wako sio huu, makao ya kudumu sio haya. Makao yetu ya kudumu yako mbinguni kwa Baba yetu aliye haya. Huko ndipo tunakazana. Nipigie kelele useme amena. Huko ndipo tunakazana, tunakaza mwendo. Nasema tunakaza mwendo. Naongea na watu wasionielewa. Nasema tunakaza nini? Paulo anasema na yachuchumilia yaliyoko mbele, nikiyasahau yaliyoko nyuma, na kaza mwendo. Asubuhi ya leo na neno moja kwako unayenisikiliza, uliyeko nje ya jengo na uliyeko ndani ya jengo, naomba ukaze mwendo. Naongea na watu wasionielewa kwa Kiswahili cha kwao. Roboshe kama nabo, inua mikono juu, sema Baba niwezeshe nikaze mwendo. Tunatafuta mwili wa wapi? Nauliza watu hapa. Tunatafuta mwili wa wapi? Ni typhoid. Hauchakai, hauzeeki, hauishiwi meno. Sio mwili unaochakaa, sio mwili unaoharibika, sio mwili unaokufa, sio mwili wa kulazwa hospitalini, sio mwili wa mateso, sio mwili wa